Amina, amina. Mungu atubariki na tunaweza tukakaa sasa. Nikuombe kanisa usimame ili Mwinjilisti Kasongi karibia huku mbele uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili tukapate neno. Kanisa tusimame, tumshukuru Mungu, lakini pia tumuombe Mungu atusaidie. Na baada ya maombi haya mtumishi wa Mungu atakaribia mahali hapa ili tuweze kupata neno. Karibu mtumishi, uombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Basi naomba ufunike macho yako tuombe. Mwokozi wetu, Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa amani, tunaendelea kulihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu ni jina lipitalo majina yote. Asante kwa neema uliyotupa kuwepo hapa ili tukapate kujifunza kwako. Ni saa nyingine Bwana Yesu ambayo tunatamani tupate kujifunza neno lako la uzima. Nikusihi Roho Mtakatifu tusaidie, utuwezeshe na Mungu wetu ukatuongoze kwa neno lako la uzima. Yesu Kristo, tupe usikivu, tupe kufahamu na kuelewa neno lako ambalo mtumishi wako atalinena kwetu. Utusaidie na kutujalia neema hii. Bwana Yesu, asante kwa sababu utatuhudumia kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa. Simama pamoja na mtumishi wako anapokwenda kusimama na kuleta neno lako la uzima. Yesu Kristo, ujitukuze na ujidhihirishe wewe kama vile ulivyomwandaa jioni ya leo, upate kumtumia kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe kusema na makutano haya. Bwana Yesu, jitukuze ukamtumie mwanao sawa sawa na kile ulichokikusudia na kusema naye ili akilete kwa kanisa. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki wewe, maana ninajua uko hapa ili upate kutuhudumia. Nami ninakataa kila mpango wa adui, ninauharibu, ninausambaratisha mpango wote wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Hautakuwa na nafasi katikati ya neno lako Bwana. Naomba Yesu Kristo ujitukuze na upate kutuhudumia kupitia neno lako uliloliandaa kupitia kinywa cha mwanao. Yesu jitukuze na Yesu nenda ukatawale. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Tusogee kidogo pale tulipoishia jana. Uko tayari?
Okay. Tunakwenda kumega tonge la mwisho kwa lina umuhimu wake. Hebu Lameki nisaidieni kupandisha hii mic, naona kama inavuta mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo hili katikati ya semina hii ambayo Bwana ametupa, nalo linasema msisitizo wa Mungu kwa kanisa katika kipindi hiki cha siku za mwisho ni juu ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Msisitizo wa Mungu juu ya kanisa katika kipindi hiki cha siku za mwisho ni juu ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Msisitizo wa Mungu kwa kanisa, sio kwa watu wote, bali kwa kanisa. Kwa hiyo uliye wa kanisa, wewe uliye kanisa la Kristo, usikie maneno haya. Na tangia juzi nikakuwekea msingi. Jana tumeendelea tukiangalia sababu ya kwanza kwa nini Yesu Kristo yeye mwenyewe anatoa msisitizo kwa huyu mke wake. Anatoa msisitizo kwa bibi harusi kujiandaa, kwamba ujiweke safi bibi harusi. Kwa nini bwana harusi anaachilia msisitizo kwa bibi harusi? Anaachilia msisitizo kwa sababu anajua anaweza akaja alafu bibi harusi akawa hajakaa mkao wa kuondoka naye, mkao wa kuolewa. Kwa anamwambia kwa msisitizo bibi harusi akae mkao wa kuondoka. Kwa nini anasisitiza? Sababu ya kwanza tuliona ni kwa sababu siku hizi tulizopo ni siku za mwisho. Na nikakwambia tu sio kwamba ni siku za mwisho, ila tuko mwishoni mwa siku za mwisho. Tukaona siku za mwisho zilikwisha kuanza zaidi ya miaka 2000 imepita. Na tunamwona Paulo anasema kwenye Thesalonike wa pili 2:5-7, anasema ile roho ya mwenye kuasi tayari inatenda kazi. Kwa hiyo sio tu kwamba huyu mpinga Kristo ameanza kutenda kazi leo, lakini tangia kipindi kile akina Paulo wanaandika hizi nyaraka tayari alikuwa kazini. Kuona yeye ana zaidi ya miaka 2000 yuko kazini, anatenda kazi, ila hatendi kazi kwa waziwazi kwa sababu yuko azuiaye. Sasa muda wa yeye kuondoka yule anayezuia ili mpinga Kristo atende kazi kwa waziwazi umekaribia sana, mlango wake u karibu kufungwa. Kwa hiyo una heri wewe unayesikia haya na ukachagua fungu jema la kuwa upande wa mwana kondoo, ili ajapokuja, hata akija kama mwivi, wewe uwe tayari kuondoka naye. Sababu ya pili tukaona ni kwa sababu mkao uliopo sasa ni 50% katika 100 ndiyo wanaonekana kuwa tayari kuondoka. Tukaona kati ya wawili mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kati ya 10 watano waondoka, watano waachwa. Wewe utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Utakuwa katika wale watano wenye akili au watano wapumbavu? Lakini jana nikakupitisha kwenye sababu ya tatu ambayo inasema Yesu atakuja kama mwivi. Kwa hiyo hatoi taarifa, bali wale waliokaa katika kukesha usiku na mchana ndio watakaokuwa tayari kuondoka. Kwa atakuja kama mwivi. Kama watakonyezana, atakuja kwa mkonyezo kwamba namtaka huyu, huyu simtaki. Kwa huyu ataendelea kulala usingizi, huyu mwingine ametwaliwa, huyu mwingine amebaki, huyu mwingine ametwaliwa. Una heri wewe ambaye unasikia maneno haya na ukatengeneza mambo yako, ajapo kama mwivi uweze kumuona.
Uweze kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo jana nikakwambia target yake huyu mwenye roho ya kuasi, huyu mpinga Kristo, mambo yake tayari ameshayaweka tayari. Kwa hiyo huyu anayemzuia akiondoka tu anaanza kufanya kazi. Hana muda wa kupoteza, miundombinu yake yote iko tayari. Nikakugusia baadhi ya mambo. Kuna ishu ya kuwa na serikali moja, kuna ishu ya kuwa na dini moja, na nikakwambia kuna picha ya kanisa ambalo linaletwa, ambalo lipo linaendelea. Ukiliangalia ni kama kanisa la Kristo, lakini sio la Kristo. Ukimwangalia ni kama mwanamwali, ni kama bibi harusi, lakini sio bibi harusi halisi wa kwenda na Yesu. Nikakwambia ukasoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 17. Yuko mwanamke tena anasema amekaa juu ya maji mengi. Anaposema juu ya maji mengi, maana yake atahatamia mataifa mengi, yote atayakomba, yote yatakuwa chini ya himaya yake. Watazungumza kwa habari ya amani, lakini sio amani ya Kristo. Yesu alisema amani yangu ndiyo hii, amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachia. Wenyewe wanakuja na amani, lakini sio amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikia uyasikia haya maneno, na ninakwambia kabisa kwa msisitizo kwa jioni ya leo, kwa sababu hatujui kesho nini kitatokea. Tuko ndani ya mwaka mpya huu, ni mfupi lakini ni mrefu, chochote chaweza kikatokea. Naweza nikawa nasimama mbele yako leo hapa, kesho nisiwepo. Unaweza kuona nisikiliza leo hapa, kesho usiwepo. Kuna mahali unaweza ukayakumbuka haya maneno kwamba ningekasikia kale ka kijana, niko ninateswa na moto huu, nateswa na mateso haya. Ukatamani nawe tena moja, tone moja la maji kama alivyotamani yule tajiri, lakini akamwambia umechelewa mwanangu. Akasema basi kama kwangu haiwezekani, naomba tu mumtume mtu kutoka huku aende akawaambie, maana najua kabisa kuna vichwa vibofu kule duniani nimeviacha, na vyenyewe vitakuja huku huku niliko, ninavifahamu. Anakumbuka mke wake, anajua dishi lake naye nalifahamu, sio mtu wa kukesha, naye atanifuata huku. Akikumbuka watoto, anakumbuka watoto wangu, madishi yao ninayafahamu, na yenyewe atakuja huku. Wanapenda pesa tu, wanapenda kujivuna tu, ni watu wenye kujidai na kujivuna, kujivunia mali zao. Wakikaa kwa mkao huo bila Yesu, na wenyewe watakuja huku. Akasema naomba umtume mtu basi aende. Ibrahim akasema hawawezi, hawawezi. Yaani hata kinyofoka malaika akashuka bado hawezi wakamsikiliza. Lakini kwa nini tujitabishe kumtuma mtu huko? Kule wako watu wenye hiyo kazi, Mungu amewaamini kwa muda huu. Yaani nadhani kama kuna kaskrini wanakuonyesha kabisa kaskrini, nasema unaona? Unaona pale wakina Simwanza wapo sasa hivi wanahubiri pale. Unaona vile vichwa vinavyosikiliza, wengine wanaita dharau, wengine ndio sasa hivi naongea wanabonyeza simu, wengine ndio wanatumiana message huko humo kanisani. Anasema unaona vichwa hivi, hata kishuka malaika pale akafanya boom pale sasa hivi jioni AICT pale, hawezi kumwamini. Unaweza kutangaza matangazo mtaani huko, ukabandika matangazo sasa hivi na nataka watu waje angalau wampate huyu Yesu. Lakini kuna vichwa vingine kikiangalia, yani kama vile haoni. Anasema hawatawasikiliza. Kwa hiyo wacha wapambane huko huko. Wacha wapambane huko huko na akina Lubadanja na akina Kasongi na akina Nzoka. Kama wakiweza kuwasikiliza hao watapona. Wasipoweza basi na wenyewe watakufuata wewe uliko. Sasa kwa mtiririko wangu wa somo nilitamani leo tena tusogee kidogo. Nitamani nikugusie kwenye mambo ya kuna mali anasema kwenye Ufunuo 13 anasema na yule joka akainuka toka baharini mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na juu ya vile pembe kulikuwa na vilemba. Nilitamani tusogee huko, lakini naona Mungu amenipa kitu kingine cha kusema jioni hii, kifupi tu cha kuhitimisha na semina yetu. Panapo majaliwa, panapo neema, Bwana akitupa nafasi wakati mwingine tutasogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Jana nilipokuwa nakwambia habari hizo za huyu mpinga Kristo, nikakwambia usihangaike na hayo wala yasikupe hofu. Kikubwa sana, pambana na Yesu, ng'ang'ana tu na Yesu, dili na neno. Neno ndiye Kristo, ndiye Yesu. Ukiwa na uhakika Yesu yuko hapa, hata yaje machukizo ya namna gani, yeye hatakuacha. Huyo tu hakikisha uko naye, iwe ni usiku iwe ni mchana, hakikisha uko naye. Na nilikwambia kwa wakati kama huu usiweke viporo, usilaze kitu moyoni, kwa sababu muda wowote mwana wa Adamu atatokea. Nilikwambia usifinge kitu na mtu ukasema wacha tuone, ngoja tuone mwezi wa 6 itajulikana. Usijitabishe na mambo hayo. Kama yuko mtu leo, malizana naye, mwambie Bwana nisamehe, yameisha. Na hata kama umekosewa wewe, samehe, yaishe, usilale na kitu moyoni, kwa sababu unaweza kuwa ni mwanamwali kweli, unataa sawa, lakini saa bwana harusi anakuja, taa yako haina mafuta, utaachwa. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa? Sijui ukasema hebu ngoja, sisi mwezi wa 12 waga tunaendaga kwetu, tunakutanaga nyumbani, ataenda kunikoma kwenye kile kikao cha ukoo. Subiria, inawezekana usifike huko. Sasa naona kama watu mnaogopa kufa. Yaani kuna nyuso hapa naziangalia sana sema, yaani ndo kabisa naona kama vile nataka kufa. Yaani kabisa naona wewe mtumishi kabisa naangalia kama nataka kufa. Kifo kwa mtu wa Mungu sio tishio. Eti kifo sio tishio. Sema tu kwa sababu ya binadamu, yani kuna ile majonzi na nini, mtu akifa, akifiwa. Lakini kifo sio kitu kipya. Mbona kimesemwa na hata leo unakisema? Na Paulo naye akasema, I say, kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Yaani hata sasa nikiondoka ni sawa, kwa sababu nakwenda kwanza kupumzika. Sasa unasema jamani, anaongeongea kufa. Yaani wewe utakufa tu na mimi nitakufa tu, lakini shida inakuja, ukifa unakwenda wapi? Ukiwa na uhakika na unakokwenda, wala hutaogopa kifo. Ukiwa na uhakika. Shida yetu inakuja, yani hapa kikisanuka ikapigwa pa, watu wana uhakika anaenda wapi? Yaani uko 50-50, hawajui kama kweli uko kwa shetani au uko kwa Mungu. Lakini kama unaweka kabisa, yani jamaa anasema anakuja kama umeme, yani kama radi na vile, yani kufumba unafanya, hebu fumba alafu fumbue, hebu kila moja fumba na kufumbua, 1 2 3, umeona? Yaani ni kufumba na kufumbua, yani within a second, ndani ya sekunde watu washaondoka. Yani hakuna kusema bye, hakuna bye, yani ni pia pia, watu washaondoka. Tunakuachia vyombo vipya. Yaani kama ndio mwana LGM hapa tumekuachia lundo la vyombo vipya. Baki pambana navyo mwenyewe. Unasema ah, jamaa amenunua na vyombo, wameniachia mimi mwenyewe. Ah. Pia, pia. Watu walishanyenyuka. Ukiweza kuvumilia hata mwisho, tumia hayo mavyombo, piga injili. Na yule jamaa ataweka sheria ngumu, kama utapambana naye pambana naye. Ukivumilia hata mwisho, ile siku ya Bwana, siku ya panda, tutakuja kukutana baada ya miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula cheers kule juu, tunagonga cheers na mirija pia pia, na mwana kondoo harusi imefana. Wewe unapigika kwanza huku miaka 7. Atakayevumilia hata mwisho ataokoka. Hakuna kufa miaka 7, kifo kinaenda likizo miaka 7. Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Luka 23:28. Luka 23:28. Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Luka 23:28. Anasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi wenyewe, nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Don't cry because of me. Usilie kwa ajili yangu. Alipokuwa katika mateso makubwa akiburuzwa kwenda Golgotha, wanawake wakasimama njiani wakamlilia, wakaona yale mateso, wakalia kwa uchungu. Yesu akasema, stop, msinililie mimi, hiki ni kikombe changu, msinililie. Laiti mngejua yaliyoko upande wenu, lieni kwa ajili yenu ninyi wenyewe, lakini na kwa ajili ya watoto wenu.